Na tukielekea Mombasa, miili ya watu watano walioaga dunia kufuatia mkasa wa moto eneo la Kibokoni, kaunti ya Mombasa, ililazimika kufukuliwa baada ya kuibuka kwamba baadhi ya familia zilizika miili isiyokuwa ya jamaa zao. Hii ni kufuatia mwili mwingine kupatikana jioni katika eneo la mkasa na kufikisha sita idadi jumla waliofariki. Fatma Bugu ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hiyo ana mengi.
Baada ya familia kupokea miili ya wapendwa wao watano walioteketea hadi kufa hapo jana, imesemekana kuwepo na mkanganyiko wakati wa kuitambua miili hiyo na kupelekea kuizika miili ya watu wasiokuwa wao.
Iliyotokea ni maafa na tuliwazika tukiamini kwamba wale walikuwa identified ndio hao, lakini dukuduku lilipotokea tu kwamba tumepata maiti ya sita, kukatoka shawishi kwamba je, tumezika wrong person pengine, ambao pengine familia yake itakuja baadaye ije iseme kuna mtu wetu.
Wakati tumepata hiyo maiti, hapo ndo tuliweza kuchanganyikiwa, kwa sababu zile familia ambao waliweza kuzika zile maiti zao mchana walisema kuwa hiyo maiti hiyo ni mmoja katika wale ambao walizikwa mchana. Hivyo ikafanya watu wote kuchanganyikiwa.
Hivyo miili yote ilifukuliwa hapo jana usiku ili kufanyiwa uchunguzi zaidi kabla ya kuzikwa tena.
Ilibidi tuwatoe tena ili proper identification ifanyike so that each and everyone apate mtu wake na aweze kuthibitika na kutoshelezeka kwamba mtu wake amezikwa, akijua kwamba hakika amezikwa mtu wake na hata kuwa na shauku lingine lolote,
Kwa sasa familia zitalazimika kuwa na subra kinyume na taratibu za dini yao hadi pale uchunguzi wa DNA utakapokamilika kabla ya kupanga maziko upya.
Sasa wana identify hizo maiti ni za kina nani, na kila familia wachukue maiti yao ili waweze kwenda kuzika.
so that as soon as possible we can do the burial for those who are supposed to be buried within the shortest time.
Aidha, maafisa wanaoshughulikia masuala ya moto walifika kufanya uchunguzi zaidi kuhusiana na chanzo cha mkasa huo. Kwa sasa jumba hili limesalia mahame baada ya waliokuwa wakiishi ndani kuhama na vitu vyao vyote. Fatma Bugu, NTV Mombasa.